Mtazamaji, huenda tatizo la uhaba wa samaki katika ukanda wa pwani likapungua hivi karibuni kufuatia miradi ya ufugaji samaki kwenye vizimba ama kwenye vidimbwi katika fuo za bahari ya Hindi. Shirika la utafiti wa majini na samaki KMFRI linaongoza mpango huo. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Daktari David Mirera, shirika hilo linalenga kuendeleza mpango huo katika sehemu mbalimbali nchini, hususan katika maeneo kame ili kuimarisha uchumi wa rasilimali za bahari. Nzomolo Wanje anaarifu.
Huenda uhaba samaki katika bahari ya Hindi ukazikwa katika kaburi la sahau hivi karibuni kufuatia ufugaji wa samaki katika fuo za bahari ya Hindi.
Wakati maji yako makali sana katika bahari, kwa hivyo wavuvi wengi hawaendi baharini. Kwa hivyo yamaanisha kwamba hakuna samaki, hata ukienda pale katika maduka ya kuuza samaki hamna. Lakini ni kwamba ukiwa na samaki katika birika kama hizi, samaki wako wakati wote. Ukitaka unakuja, unauziwa samaki wako, unaenda kutumia nyumbani. Na zaidi ya hiyo ni kwamba hata kabla ya kuzi ni kwamba samaki wanaopatikana kutoka kwa bahari ni nadra sana. Hata sana ukiangalia katika creek kama hizi za mikoko, wavuvi wanaoenda na dugout canoes kutafuta samaki wanapata kidogo sana. Kwa hivyo tunapoendelea kukuza samaki hapa ni kwamba tunawapatia motisha na zaidi watapata mapato ambayo hawayapati hivi sasa.
Huu ufugaji wa samaki hapo awali kabla hatujapata huu mradi wa ufugaji wa samaki, tulikuwa watu ambao tulikuwa tunateseka sana. Maana tulikuwa ni tuchukue kuni huko msituni tupeleke Kilifi, lakini mradi ulipoanza tu kufikia huku kwetu, hakika nasema wengi wanaupenda na tunaendelea kwa kupata manufaa.
Katika huo mradi ni moja kati ya miradi ambayo UYOMSA inafadhili kuhakikisha kwamba nchi wanachama na zinazozunguka bahari ya Hindi zinakuwa na uwezo wa kuzalisha samaki kwa gharama nafuu. Kwanza kabisa kuleta pamoja uelewa, tuwe na uelewa pamoja kwamba inawezekana. Tunashukuru taasisi yetu ya KMFRI hapa Kenya imeanza kuonyesha kwamba tafi wanaweza kufugika katika mazingira ya vizimba na vidimbwi.
Tayari mpango huu umekumbatiwa na wengi katika fuo za bahari ya Hindi, hasa katika eneo la Kibokoni hapa katika kaunti ya Kilifi.
Iko na manufaa mazuri kwa sababu tulikuwa kule baharini wakati huo nabebwa ni mko mdogo naenda na watu wako wengi, lakini sasa hii nimeona ni msaada mkuu kwa sababu watu wengi wametoka sasa kule kwa creek na tu ule usongamano kidogo unaanza kuacha, na pia napata samaki wakati wote ambao nitataka. So serikali lazima iwekeze zaidi, kwa sababu kusema kweli, kwa sababu ya tabia nchi, samaki kule kwa creek hakuna tena, na sasa lazima serikali iwekeze zaidi.
Zomolo Wanje, runinga ya Citizen, kaunti ya Kilifi.